وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل روح المصلي عليه به فينبسط نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين اتقوا صحوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه. ما عطر الأقوام بنشر ذكراهم نسيم. Maashara alhadhirin, tuko katika makawanda ya peponi, makawanda ambayo kwamba ukiyataja watu wema huteremka rehma. Je, akitajwa Mtume, lengo na madhumuni ni Mtume angie kwenye nyoyo zetu. Yeye akishaingia kwenye nyoyo zetu, ndiyo madhumuni ya maulidi. Salatan yattasilu biha ruhul musalli alayhi bih, swala ambayo kwamba italeta mafungamano baina yako wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, uyasikie yale atakayo yeye kuyasikia, uangalie lile atakalo Mtume wewe uangalie. Salatan yaqiru nuruha fi udhuni fala tasi, ile swala ya Mtume ibobee kweli kweli mpaka masikio yako yasiweze kumuasi Mwenyezi Mungu. Wayaqiru nuruha, na yatulie mato yako. Fi aini fala tasi, ili jito lisipate kuasi. Wayaqiru nuruha fi qalbi fala yasi, moyo usipate kuasi. Na moyo ukishakuwa umekutahirika, basi kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Tazkia ndio kitu kikubwa, na hakuna tazkia kubwa kama swala ya Mtume. Swala ya Mtume na siku kama hizi ndio ile tajalliyat inakuwa kubwa sana, kwa sababu ndio wakati alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipodhihiri. Si kuzaliwa, ni kudhihiri tu. Ndio Busiri akasema abana mauliduhu, alidhihiri ya mazazi yake. Antibi unsurihi, uzuri wa asli yake. Ya tiba mubtada'in minhu wa mukhtatamin, ni uzuri ulokuwa mkubwa uloiye mwanzo wake na mwisho wake. Mwanzo wake ni Adam, mwisho wake ni Abdillahi. Silsila aldhahabi, silsila ya dhahabu kabisa, kutoka Adam mpaka kwake yeye. Nasabun tahsibu lula bihulahu qalladatha nujumaha aljawzau habadha iqdu sudadin wa fakharin anta fihi alyatimatu alasmau. Nasaba ilo tahara kabisa, mazazi yake hayakuwa ni kama mazazi mengine. Ndio Habib Ali al-Habshi asema ya jamalan qad tajalla fil mashariqi wal magharib, ule uzuri ulitajalli Ulienea Mashriq na Maghrib. Kule Mashriq ndio kulikuwa na dola kubwa sana. Wakati huo hakuna Amerika wala hakuna Uingereza, watu wakenda tupu kule. Dola ilikuwa ya Kifursi, dola ngumu kabisa. Basi ile kudhihiri kwake, yaumu tafarasa fihi alfursu annahumu kad undhiru bihululi lbusi waniqami. Yaumun, siku ile alipozaliwa yeye, tafarasa, walipata fahamu, walipata kujua kwamba sasa ndio mwisho wa dola yetu. Vipi? Masanamu alianguka wenyewe. Moto ulikuwa ukiwaka miaka 1000 ukazimika. Wakastaajabu kuna nini? Wakenda wakauliza kwa makuhani wao na maneno wao, akamwambia kuna mtumi amezaliwa na hii ndiyo mwisho wa dola yenu. Hakuna mazazi ambayo kwamba yalitikisa ulimwengu kama mazazi ya Mtume. Kulikuwa na bahari ikipita mameli na nini, mara maji yakakauka, wasaa sawatan ghadat buhairatuha, watu wakawa maji hakunywa, yamekauka kabisa, kuonesha kwamba huu ustaarabu wetu, nguvu zetu, uchumi wetu umemalizika kabisa kwa kuzaliwa Mtume. Mimi na wewe, jirani hajui kama unzaliwa, jirani hakujua kama wewe umezaliwa. Mtume ulimwengu mzima ulipata kujua. Na yote hii ni kuonesha ile taadhim, ukubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile nuru, Mwenyezi Mungu asema kad jaakum nurun, ile nuru ilienea, ile nuru kuenea, nurul hidaya, nuru ya kuongoza. Wakatoka wale watu ambao kwamba walihudhuria mazazi yake. Mmoja ni Ummu Aiman. Ummu Aiman kwa kuwa amehudhuria tu, alizaa mtoto akawa ni Usama ibn Hibbi Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume ambaye kwamba ni katika mtoto ambaye Mtume akimpenda sana. Hata ilipoingia Fathi Makka, Mtume aliingia na Usama, mamake kuhudhuria yale mazazi, na yeye akapata kuzaa. Ashifa alihudhuria, alimzaa nani? Alimzaa Abdurrahman bin Auf. Yeye alitukuliwa akapelekwa Mashriq. Kule Mashriq kukazimika ule moto, kukavundika masanamu, kukakauka bahari, kukatoka na neema. Neema gani iliyotoka? Walitoka watu ambao kwamba hakuna baada ya masahaba. Hata masahaba hawakufanya kazi kama waliofanya wao. Mtu kama Imamu al-Bukhari. Imamu al-Bukhari baada ya Qur'ani ni kitabu chake, ndo alokuja kuhamidini, amezaliwa kule. Ni ile rehma na ile nuru ya Mtume ilipokwenda kule. At-Tirmidhi atoka kule, Ibn Majah atoka kule, Baihaqi atoka kule. Hawakutoka Arabuni wale. Wale watu walikuwa hawakuja hata ni kama sisi hatujui kamwe Kiarabu, si lugha yao.
Lakini wakaisoma lugha, wakaisoma dini, wakawa wao ndio wenye kuhifadhi hii dini ya dini. Wakatoa wana muhadithina wote watoka kule. Na hii ni katika ijaz. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia kwenye nyoyo za watu kwa sababu gani? Kwa sababu moja, sababu muhimu kubwa sana. Mtume baada ya kupewa risala aliambiwa, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe umekuja si fi khuluqin, huko kwenye tabia, wewe uko juu ya ile tabia. Ikiwa kuna tabia mzuri, yeye yuko juu ya juu. Na hii ndio umuhimu Uislamu. Watu hawaathiriki kwa ijazi al-Qur'ani. Kitabu cha Qur'ani kina kila namna. Waarabu ilikuwa kwao miujiza mikubwa ilikuwa ni Qur'ani, lakini si Qur'ani ndio imewaongoza wakampenda yule mtume. Kuna Waarabu leo ukimwandikia alifu na lamu na mimu atakwambia alima, hajui, hakusoma, hawajui kamwe Qur'ani. Lakini ukimuuliza kwamba Mtume Muhammad, Qur'ani ijaz kubwa kubwa sana, hajui kuna ijazi gani. Wa mwanzo wale ilikuwa kwao Qur'ani ni ijaz, lakini wa sasa ni wachache sana wasomi wa Qur'ani wakaweza kukuelezea kwamba Qur'ani ina ijaz. Lakini wote, watu wote wampenda mtume na ile tabia alokuwa nayo imeenea, tabia yake imeenea ndani ya Maka. Ilikuwa kwa sababu Mwenyezi Mungu kwanza amempa nini? Amemuita Rahma, amemuita Raufun, amemuita Rahim. Hakuna mtume yoyote aliyeitwa Raufun, hakuna mtume yoyote aliitwa Rahim isipokuwa ni yeye. Zile tabia za Mwenyezi Mungu amepewa yeye, sehemu ya rehma, na hakuna katika akhlaqi, katika tabia, katika nyendo kama ya rehma. Ndio ukaona Mwenyezi Mungu hakuanza kitabu chake au sura yoyote, hakuna sura Bismillahil Jabbari, hakuna, au Bismillahi Al-Qudus, hakuna, ni Bismillahir Rahmani Ar-Rahim. Na akampa mtume wake kuwa na yeye ana rehma, akasema ana rahmatun muhdatu, mimi ni rehma yenye kuongoza. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna nyanya mwanamke mtu mzima ana mzigo wa kuni hauwezi, akamwambia, akamuona, akamwambia nikusaidie? Akamwambia nisaidie mtoto wangu. Akambeba kutoka mjini mpaka kwake nje ya mji, kutoka Faya akashikilia mpaka Magomeni. Akifika yule mwanamke akashtuka sana, akamuona mtoto huyu ana si kama watoto wengine. Akamwambia, mimi nitakuombea Mungu, sina cha kukulipa, mimi nakuombea Mungu Usije ukapambana na mtoto ambaye apoteza watu. Muhammad, kuna mtoto Maka huko apoteza watu sana. Mungu akulinde na mtoto huyo. Akamwambia, wewe mjua Muhammad? Akamwambia, nimeambiwa habari zake. Akamwambia, basi ni mimi. Wewe ndiye Muhammad? Pale pale alisilimu yule mwanamke kwa ile akhlaki zake. Hakutaka kujua Qur'ani yasema nini wala ile tabia alokuwa nayo. Ndio Mtume akasema, inni bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumiliza kuipeleka ile akhlaqi. Na leo Waislamu wahifadhika, na ukiwa Muislamu sawa sawa utahifadhika ukiwa na makarimul akhlaq. Ukiwa na makarimul akhlaq utakuwa na haya. Ukiwa na makarimul akhlaq utajua jambo gani baya, jambo gani zuri. Hakuna kujifanyia utakavyo. Huwezi kuvaa watakavyo watu. Huwezi kula chakula ambacho kwamba wala watu. Wewe wapima Mwenyezi Mungu ataka hili au hataki hili. Ikiwa haya imekuwa ndio kipimo kikubwa. Leo kuna mawimbi mengi sana ulimwenguni. Kuna mawimbi makubwa sana yanayokuja. Watu ambao kwamba hawana misimamo ya dini. Amerikani mwaka wa 69 watu walikutana kama watu 20 kwenye chumba kujadili mambo ambayo kwamba haki zao zanyimwa. Wasema sisi kwa nini tunyimwe haki za binadamu? Kwa nini siwezi mimi kama mwanamume siwezi kuwa na mwanamume mwenzangu? Kwa nini mwanamke hawezi kuwa na mwanamke mwenzake ikawa ni mume na mke? 69 New York wakashikwa, wakapigwa, wakaneno. Watu kama wale wamekaa wakafanya mikakati. Leo Congress, wale ambao wako kwenye Congress wamepitisha, na baadhi yao ni mashoga, kwa sababu hakuna akhlaq. Muislamu hakuna wezi. Leo kuna mapasta ambao kwamba ni makhanithi, wao wana wao kwa wao. Ni kwa sababu gani? Hakuna haya, hakuna qiyam. Muislamu ni kuangalia Mtume asema nini, Mwenyezi Mungu asema nini, basi. Hakuna kukubalia, kucompromise ati kule dhanna aljahiliya au hukmu aljahiliya. Afa hukmu aljahiliya yabghun. Leo ulimwengu umekuwa ndani, mtoto aweza kumshtaki wakili au amshtaki daktari au amshtaki mwalimu kwa kuwa yeye amemuita Mister. Mimi mwenyewe sitaki kuitwa Mister, mimi ni Mrs au ni Miss. Wiki mbili zilizopita Filipino, mtoto ameingia kwenye duka, bwana ameingia kwenye duka, mwanamke yule mwenye kuuza akamwambia, bibi, wataka nini?
Akamwambia, wewe umeniita mimi si bibi, mimi ni bwana. Pale pale ankwenda polisi, yule akaja akashikwa. Kwa nini kumuita jinsia nyingine? Ambia mimi sijui kama kuna sheria hizi hapa. Mwenye duka akija aambia tutawashtaki nyinyi kwa kumuita mtu jinsia ambao kwamba haitaki. Polisi awambia sikilizaneni nyinyi kwa nyinyi, au nitamshtaki mtoto, nitamtia ndani jela, atapelekwa kotini. Imekuwa ni hatia. Mwenye duka akazungumza na yule bwana ambaye ni mke, akakubaliana, akamlipa ridhaa. Hii ndio hali ulivyo ulimwengu wa kwanza na ulimwengu wa tatu. Watu wakae, hakuna tena taimu kusema kwamba sisi tutete, tusome maulidi, tusisome maulidi, tusome khidma. Hakuna, amepitikiwa na wakati. Umma lazima ikae, angalie qiyam za Uislamu ni kitu gani. Tusigombane kwa mambo kidogo na madogo madogo. Manake kama mke na mume, asubuhi mpaka jioni wao wateta tu hili hivi hili, lakini wakisikilia kitandani washaku ilikuwa ni mke na mume. Ndio hali ilivyo. Tumesahau mashakili yetu, tumesahau mashakili yetu. Ulimwengu huenda spidi mbaya sana. Ulimwengu wa Kiarabu umeanza kuharibika, watu waishtaki serikali kwa sababu kuna values na qiyam ambazo kwamba si za Kiislamu. Watu wazitaka, watoto wataka ile hukumu jahiliya, mtu kuvaa atakavyo yeye, kula atakacho yeye, kufanya starehe zake atakavyo yeye. Ati binadamu ana uhuru. Afa hukmu jahiliya yabghun. Lazima iwe Mtume asema inni tarikum fikum thaqalain, mimi nimewatia vizito viwili, kitabullahi wa sunnati, na mwendo wangu. Wa fi riwaya wa fi riwaya ya Muslim akwambia kitabullahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum lan tadhillu min ba'di abada, mkishikamana navyo hivi vizito viwili hamupotei. Tuna kila kitu tumewekewa, lakini mpaka tuvijue, tumjue Mtume, tumsome Mtume, tujue Mtume alikuwa vipi. Kana Rasulullah yuhibbu alfuqaraa walmasakin wa yajlisu ma'ahum wa yaudu mardhahum wa yushayyi'u janaizahum. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tawadhu. Mtume alikuwa hivi, lazima tumsome sana, tarikhi isomwe. Hakuna kitu ambacho kwamba ni muhimu kama tarikhi. Tarikhi ndiyo kioo. Ukitaka kujioa, ukitaka kujiangalia, umevaa vizuri, umefanya, angalia kioo, soma tarikhi, umjue mtume wako. Na haya tusiite tena maulidi, tuiteni tarikhi. Manake kuna watu wengine ukiwatajia maulidi hawataki, ukiwaambia tarikhi wako tayari. Kama mtu, watu wote wataka Qurani, lakini ukisema khitma basi takadu samawati yatafattarna, mbingu zitapasuka. Lakini waambie tutasoma Qurani, tumuombee Mungu maiti, tuwape pole tazia walofiwa, Hakuna shida. Mujarabu wa kutaja khitma basi ndio balaya. Mujarabu wa kusema zinguo ishakuwa vita. Taja ruqya utatoka salama. Hakuna tena wakati huo. Sasa ni Waislamu tukae pamoja kuunusuru umma. Unusuriwe umma kwa hali inavyokuwa ulimwengu unavyokwenda. Tutawakosa watoto. Tutawakosa watoto, tarbia itakuwa hakuna tena. Tarbia za Kiislamu ni muhimu sana na hazipatikani isipokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kuwapata mpaka kuangalia wale waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio watu wamekuja na manhaj ambayo kwamba ya kutoka samawia, na risala ya maulidi iwe ni tarbia. Nashukuru viongozi, maimamu, walimu, kazi juhudi wanazozifanya. Hakuna kitu kikubwa kama kusomesha tarbia. Hakuna kitu kikubwa kama kumsomesha mtoto. Watu wameata nafasi zao, wameata kila kitu kuwasomesha watoto, wamewatia mahaba watoto ya kumpenda Mtume, kwa sababu ni lazima mahaba yaweko, ni lazima mahaba yaweko. Huwezi kuwa Muislamu kama huna mahaba ya Mtume. Jivalie msalaba uende zako. Qul in kana abaukum wa abnaukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulih. Ikiwa baba zenu, wake zenu, watoto wenu, biashara zenu, majumba yenu yatakuwa ni bora kwenu nyinyi kuliko Mungu na mtume wake, basi fatarabasu, ngojeni kikoto cha Mwenyezi Mungu, ngojeni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ni lazima tuifuate ile athar zilizoacha na wazee ambao wametupeleka mpaka kwa Mtume. Ala al-athari qad sirna wa ma daru bihi durna nutabi'uhum ala al-athar. Lazima tufuate nyayo. Na hawa walimu wafanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu awajazi kheri, Mwenyezi Mungu atuwekee. Na pia kuwatia mahaba watoto ni kama kuandika, kutia chanjo. Kukiwa na maradhi ya corona, kukiwa na maradhi ya TB, kukiwa na maradhi ya ukimwi, unapigwa vaccine ili usipate yale maradhi. Na vaccine muhimu kubwa sana ni hii kutiwa mahaba ya Mtume ndani yake. Yakishakutiwa utotoni, kwisha. Hata mtu aje na maneno yake yote atakayokuja yatadunda, kwa sababu yameshatiwa ndani ya nyoyo. Na kazi hii ya wafanya walimu wafanye kazi kubwa sana. Ndio wakawa wao Mwenyezi Mungu asema watu wengine wamepata darajati kubwa sana kwa sababu ya haya. Mtume amwambia Saidina Ali yuenda kuftahi Khaibar, akamwambia ya Rasulullah, nifanye nini mimi? Amempa upanga wake, amempa dirii yake, akamwambia lan yahdi Allahu rajulan bika wahida, lan yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humuri ni'am. Ni bora wewe kumwongoza mtu mmoja kuliko kupata wale ngamia mijekundu, kama kupata Mercedes Benz, si kupata tukutuku au boda boda. Huwa wewe kama ulopata Mercedes Benz. Kazi kubwa sana waifanyayo, Mwenyezi Mungu atawalipa. Wa bihadha wasalamu alaikum wal afu minkum.